Karibu tena, ni mwendelezo wa update kinachoendelea maandamano ya Chadema leo Jumatatu, na kubwa zaidi ni taarifa ambayo ameweza kuitoa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, ambapo kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter ameandika ya kwamba magari matatu ambayo yamejaa polisi wamemfuata nyumbani kwake na kuelezwa kuwa anahitajika kuripoti kwa RCO wa mkoa wa kipolisi Kinondoni, Dar es Salaam, ambapo amesema yuko tayari kuitikia wito huo. Ukipita kwenye hii peji ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu utakutana na taarifa hii ambapo ina muda wa dakika 18, yaani kaitoa muda huu, na watu mbalimbali wamekuwa wakikomenti hapa kwenye posti hii ya Tundu Lissu kuitwa kuripoti kwa RCO. Huyu wa kwanza anasema polisi waache kutumika kuminya demokrasia. Lakini pia mwingine anasema kwamba tuje tukusindikize au unakwenda mwenyewe mheshimiwa. Lakini pia mwingine anasema kwamba da, inauma sana. Lakini pia mwingine anasema kwamba andika Kiswahili, acheni kutumika nje ili wazungu wakuone. Sijui nani kawaloga, unapiga kelele ili wakutetee, jitetee kama mababu zetu walivyojitetea. Lakini pia kwenye ukurasa huu wa X wa Tundu Lissu jana pia aliweza kutoa taarifa hapa ya kwamba Mkapa alinikamata mara moja, Kikwete alinikamata mara tatu, Magufuli alinikamata mara nane. Hii itakuwa mara ya pili kwa Samia kunikamata. Mara zote hizi sijawahi kutiwa hatiani na mahakama yoyote. Sijawahi kutenda kosa la jinai. Mimi ni mpigania uhuru na haki, huo sio uhalifu. Na kwenye posti hii pia Twa Mwaipaya akakomenti na kuandika ya kwamba akikukamata leo Samia itakuwa ni mara ya tatu. Alikukamata Karatu akakusafirisha mpaka Arusha, na alikukamata Mbeya akakusafirisha mpaka Dar es Salaam. Lakini pia mwingine anasema kwamba hapa kabla ya hapo ulikuwa ni informa wa serikali ya Mwalimu Nyerere, Ilboru, Garanosi na JKT. Lakini pia mwingine anasema kwamba pole sana kiongozi mwongoza njia, bado tuna imani sana na wewe. Lakini pia mwingine anasema ya kwamba Mungu yuko ila siku yake, tuendelee kupambana comrade. So update ambayo na kusogezea muda huu ni polisi wakiwa na magari ya kipolisi na wakiwa wengi wamemfuata Tundu Lissu nyumbani na kumtaka kuripoti kwa RCO, lakini Tundu Lissu ameandika ya kwamba yupo tayari kwenda na anaitikia wito. Ni maandamano ya Chadema leo, lakini pia kubwa zaidi update zote nitakuhabarisha hapa. Nini maoni yako, na endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.